Mwambie Bwana unamtolea ibada ya moyo. Haleluya. Asante Yesu. Heshima ya hali ya juu Bwana wastahili, ibada ya moyo wangu Bwana nakutolea. Heshima ya hali ya juu Bwana wastahili, ibada ya moyo wangu Bwana nakutolea. Mwambie Bwana heshima ya juu iliyo juu sana, ibada ya moyo wangu Bwana.
Karamasakayamo. Ukiwa umenyanyua mikono yako juu asubuhi ya leo, takuwa tunakuwekea mikono na katibu wa jimbo unaweza kuja tukashirikiana kuwekea mikono katika jina la Yesu. Amen. Hallelujah.
Baba, wewe ndiwe peke yako uwezaye kusaidia, uwezaye kutetea, uwezaye kupigania, uwezaye kuponya, uwezaye kufungua. Wewe ni msaada wakati wa mateso, wakati wa vita, wakati wa uhitaji. Ikawa ni asubuhi ya mabadiliko, ikawa ni asubuhi ya kukutana na wewe, ikawa ni asubuhi Bwana ya kutatua changamoto za maisha yake kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu, amen.
Amen. Tukiwa tumesimama, naomba watoto wote wa shule za msingi, sekondari tusogee hapa mbele. Najua tuko wengi, lakini tuwapange kwa mstari.
Baba, nakushukuru kwa sababu neema yako itakuwa juu ya watoto hawa. Ninaenda kinyume na kila mkakati wa shetani juu ya kizazi ukapata kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Hila zote za adui juu yao zikanyamaza kimya Bwana. Tunajua ndani ya watoto hawa wako watumishi wako wa kanisa, wako watumishi wa siasa, wa kisiasa, wako watumishi wa serikali Bwana.
Ndio Bwana.
Ninaomba Mungu afanye jambo katika maisha yao kila siku Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio Bwana Yesu.
Baba, nakushukuru kwa ajili yao, nakushukuru kwa neema unayoiachilia ambayo imeachilia Bwana juu yao moja moja, Jehova, katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Kwa jina la Yesu. Ndio Bwana.
Tumeweka mikono yetu Bwana juu ya watoto hawa, tukiachilia neema yako, tukiachilia baraka zako, tukiachilia uweza wako, tukiachilia ulinzi wako, tukiachilia mamlaka yako na utetezi wako Bwana uwe juu yao katika jina la Yesu.
Ndio Bwana. Ndio. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Katika kizazi kinachoharibika watoto watalindwa, wataharibika.
Ndio Bwana.
Katika kizazi cha kukata tamaa watoto wataona nuru yako Bwana.
Ndio. Ndio Bwana Yesu.
Katika kizazi kinachopotea watoto watapotea Bwana, bali nguvu yako itakuwa juu yao na ulinzi wako utakuwa juu yao.
Ndio. Jina la Yesu. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Nami naomba sasa haya katika jina la Yesu Kristo, Bwana Wetu.
Ndio.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Amen. Asante, tunaweza tukarudi watoto. Asante, Mungu awabariki. Mjiandae sasa mnaporudi shule, neema ya Bwana iko juu yenu. Mwezi huu wa sita, kuanzia wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, wiki ya nne, na leo ni Jumapili yangu ya kumalizia mwezi huu. Ninakushukuru kwenye kazi zangu, kwenye biashara, kwenye familia, kwenye afya yangu, kila eneo umekuwa mwema kwangu, umenilinda, umetutunza kwenye huduma, kila mahali. Mungu wangu, ninakushukuru, ninakupa utukufu. Na sasa kesho ni tarehe 1, naomba neema yako napoanza mwezi mpya, kibali chako, nguvu zako, ulinzi wako uambatane nami katika mwezi wa saba, kuanzia wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, wiki ya nne na mwisho wa mwezi. Bwana, siku zote utanilinda, utanisaidia, utanipigania, utanitetea, hautaniacha. Kila mahali utakuwa pamoja nami, kwenye kazi zangu, kwenye biashara zangu, kila mahali, kwenye familia yangu utanitetea. Sitapungukiwa, sitaonewa, sitaonewa. Mwezi wa saba mimi ni kichwa wala sio mkia, nitafanikiwa kila eneo, kila nitakapokuwa, kila nitakachogusa kitafanikiwa, maana wewe uko pamoja nami. Katika jina la Yesu narudisha heshima na utukufu. Shangilia Bwana, pigia Bwana makofi, vigelegele. Yesu, pokea heshima na utukufu, sifa zote ni zako katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa kutulinda na kutupa neema katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Makofi na shangwe kwa Yesu. Hallelujah, hallelujah. Amen, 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 amen.
Kwa kuwa mwenye nguvu ametenda makuu, na sisi watoto tutamtukuza yeye. Kwa kuwa mwenye nguvu ametenda makuu, na sisi watoto tutamtukuza yeye. Hakuna aliye kama
Bwana, na roho yangu yafurahia Mungu, ametazama unyonge wangu,
Ametazama unyonge wangu,
anatazama tokea sasa, vizazi vyote vitaniita mbarikiwa. Ametazama mateso yangu,
ametazama mateso yangu,
moyo wangu wamwadhimisha Bwana, na roho yangu yafurahia Mungu, ametazama unyonge wangu,
ametazama unyonge wangu,
anatazama tokea sasa, vizazi vyote vitaniita mbarikiwa. Ametazama mateso yangu,
ametazama mateso yangu. Tunashukuru, tunashukuru kwa yale uliyotenda kwetu. Tunashukuru, tunashukuru kwa yale uliyotenda kwetu.
Amen. Makofi kwa Yesu. Asanteni sana, Mungu awabariki kwaya yetu na watoto, asanteni. Baada ya hapo 2017 mwezi wa 6 mimi ndio nikaja nikaripoti na kukabidhiwa kanisa hili. Kwa hiyo tangu 2017 mpaka leo tarehe 30 mwezi wa 6, namshukuru Mungu kwamba amenisaidia miaka 7. Amen. Kwa hiyo nadhani hiyo ilikuwa ni utambulisho wa kifupi, na ya maandishi tutaiwakilisha ofisini ili muipate, sababu hapa nilikuwa najaribu kupitia kwa uharaka haraka. Kanisa, tunamshukuru Mungu kwa kupendelewa tena. Wangapi wanafurahi tumependelewa? Amen, asante sana. Na wangapi ni mara ya kwanza kumuona baba askofu wa jimbo? Nyosha mikono juu. Asante sana. Ehe, nadhani katibu yeye tumekuwa naye hapa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba viongozi wetu wanapotutembelea ni baraka, ni kitu kizuri. Wana majukumu mengi na mambo mengi, lakini Mungu anawasaidia. Jana nilisema tukumbuke kuwaombea viongozi. Mara nyingi tunapenda tuwaone viongozi watuhudumie, lakini huwezi kujua gharama wanazolipa ni gharama kubwa. Majukumu ni mengi, lakini tunahitaji kuendelea kuwaombea. Bwana Yesu asifiwe. Basi baada ya kusema hayo, natamani sasa nimkaribishe katibu wetu wa jimbo. Yeye atakuja na yeye ndiye ataendelea na protocol zote. Baada ya hapo tutapata neno, na liko neno la Mungu kwa ajili yako leo. Naomba usifanye haraka kuondoka. Jamani, si sawa?
Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninavyoona mnavyofanana, mnafanana kwa namna ile ile tuliyojifunza. Namna ya kinini? Mshiko mshiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla sijaendelea ratiba iliyoko mbele yangu, maana ukisimama hapa kuna vitu huwa vinayeyuka, alafu ukashangaa unasema ambacho kukipanga na kile ulichokipanga wakakiacha. Sasa kabla sijapeleka mambo mbali, nimpe nafasi pacha wangu mtunza hazina wetu wa jimbo. Yeye ni pacha wangu, hata juzi nilisema atusalimie na atuambie mawili matatu, na baada ya hapo sasa tutaendelea. Karibu sana. Jamani, sio tunafanana eh? Tunafanana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ya tunamshukuru Mungu kwa wingi wa neema yake na fadhili zake tuwezesha kuwepo hapa. Nimshukuru pia Baba Askofu, sababu tupo kwa sababu ya yeye kuwepo. Najua sisi hata sasa hivi akisema nafikiri tunaishia hapa. Yaani sisi unaona tu nyuma yake Jamani, kwa hiyo namshukuru sana, ndio ametufanya tuwepo, lakini niwashukuru pia kanisa, mambo mbalimbali mnaendelea kufanya pamoja na mchungaji wenu. Pia tumshukuru mchungaji na mtunza hazina. Nisema asubuhi kwamba baskofu ili kanisa ambalo alisumbua atokiwa kwenye mfumo kuangalia hela zikoje, basi una shida nalo sana. Na mchungaji wenu pia ni mwaminifu, na nyinyi mkae waaminifu kama mchungaji wenu kabisa. Unajua baba alivyo alisema jana baba askofu kwamba alivyo mchungaji na watoto, si ndio? Mchungaji wenu ni mwaminifu sana kwenye zaka, mwaminifu mno. Kwa hiyo na nyinyi mkae waaminifu vile vile, na Mungu wa mbinguni tuwabariki sana. Shukuru pia waimbaji, Mungu wa mbinguni awabariki. Na mwimbaji ameimba pale akanikumbusha mambo mengi. Baba Askofu, naomba tunipe kama dakika 3. Kati naokoka ile toka kule duniani, nilikuwa nina uhakika wa kupata ile isizopungua 50 mpaka kwenda kwenye 400,000 kwa siku, lakini zilikuwa ni hela haramu. Sasa nilipookoka maisha yakachange. Unaanza kutafuta kupata 20 ya kiberiti, 50 ya kiberiti. Zile network za ndugu wote kata, anaona kabisa umepoteza mwelekeo. Hakuna anayetaka hata simu. Yaani hakuna hata anayetaka kumsogelea, ile sema mpaka atakufa atakula na mchanga na nini. Ikawa shida. Ambia sasa Mungu, nimesema kwamba kwako unawawezesha wote. Bwana, tuangalie hii ni fedha inawezekaje tukaibika kiasi hiki? Lakini namshukuru Mungu, majira yake yalipofika akabadilisha historia. Sasa hivi huyu pacha wangu anajua vile tunavyoishi, lakini ukiwaambia sina hela, yaani anakuona umechanganyikiwa. Mchungaji Magesa ana hela, wewe una akili kabisa. Yule mtu ana hela kwa sababu Mungu kwa majira yake anafunika, anaheshimisha, anafanya mambo ya ajabu ambayo kwa kweli unaona kweli Mungu yuko pamoja na sisi. Sikia wa wimbo nika akili yangu kidogo ikarudi nyuma, kasema hakika upo wakati Mungu atarekebisha maisha na Mungu ni mwaminifu. Kwa hiyo usiogope, Mungu wa mbinguni kubariki sana. Bariki wote waimbaji. Mimi napenda uimbaji pia, napenda kusikia sana waimbaji. Unajua nikiwa kule duniani pia nilikuwa wa madisco, kwa DJ unapiga mpaka unakesha, miziki yote ya Kizaire ile kibongo iko kichwani. Lakini tunamshukuru Yesu anaibadilisha. Leo watu wakiniambia hata nianze kutafuta hivi ulikuwepo wimbo gani, labda umeusikia. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni awabariki sana. Bariki sana mchungaji pamoja na mama mchungaji, wazee wote wa kanisa, viongozi wote. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mimi naomba niishie hapo. Ninayo mengi lakini nabariki na furahi pia kumfahamu mchungaji Jekonia, mchungaji Beatrice Boniface. Nilikuwa nafahamu kwa majina, sio kwa sura. Najua wachungaji wote wa jimbo hili kwa majina, ili mradi kwamba ni mchungaji huko huko umesajiliwa na kufahamu, ila kwa jina. Sasa alikuwa naenda mahali huwa napenda sana kuangalia. Sasa kumbe ndio huyo tayari. Mungu ameenda bariki sana. Karibu kati. Ya, na wenyewe wana wakagua. Wewe napita hata leo nimeshafanya ukaguzi.
Jamani, makofi kwa mtunza hazina wetu kwa kazi nzuri anayofanya, na anafanya jimbo letu angalau lisomeke vizuri kati ya majimbo 71. Mpendwa mchungaji wetu na makamu angalizi, wachungaji, wasaidizi wa mchungaji na viongozi wote wa idara. Ni heshima yangu sasa, naomba tusimame ili niweze niombe, alafu nimlete baba askofu aweze kuendelea. Funika macho yako, tutakwenda kuomba na watu kumwambia pia. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu mwaminifu, katika jina la Yesu tunasema asante tena Bwana kwa mchana wa leo wa baraka. Baba, tumekuwa na siku tatu toka tumeanza na leo ni siku yetu ya tatu. Tumeona namna ambavyo unamtumia mtumishi wako askofu wetu wa jimbo, umempaka mafuta, lakini iko hekima ambayo umeweka ndani yake ya kulifaa kanisa na kusaidia mwili wa Kristo. Na Baba, kwa sababu hii tena tuko mahali hapa, amekuwa akituhudumia na anajua ametumia nguvu nyingi toka ameanza, lakini bado Mungu umempa neema tena kusimama. Naomba ukampake mafuta tena mchana wa leo. Baba, umbariki na umvike uweza yale maarifa yote yaliyostirika na ambaye angetalifaa kanisa lako wakati tena. Naomba Bwana ukayaachilie, nguvu zako zimfunike, Na atakalolinena Mungu liwe lile ambalo limetoka kwako, na kanisa lako likajengwe. Kwa Yesu Kristo Baba tunaomba, amen. Askofu karibu, pigie makofi wakati askofu, makofi ya kutosha wakati askofu anakuja. Haleluya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimieni wote katika jina la Yesu. Naomba tukae. Kwanza naomba nishukuru sana kamati yetu ya jimbo la Mwanza Kusini. Tangu tulipoanza juzi, tulikuwa na makamu askofu, tulikuwa na katibu wetu ambaye amekaa sasa hivi, tulikuwa na mtunza hazina. Asubuhi wakati nakuja, nadhani asubuhi au jana jioni, nikamwambia mtunza hazina kwamba tunapokuja pamoja kama timu tunaonesha umoja wetu. Ni muhimu sana kuwa na umoja. Lakini hata kama wangesema wamechoka, bado mimi ningekuja, kwa sababu ni kazi yangu, ni wajibu wangu. Tunamshukuru Mungu sana kwamba leo tuko mahali hapa. Nimshukuru sana mchungaji Saning'o. Alikuja, namuona kama kijana mdogo mdogo hivi, namuuliza maswali na wasiwasi, ataweza kweli pale Tambukareli? Maana hilo jina la Tambukareli inabidi una nguvu kutambuka reli. Reli sio kitu cha mzaha. Watu wanakuwa na tabia kulingana na mazingira yao. Wanaokaa reli wanakuwa ugumu ugumu. Lakini naona amefanikiwa sana. Nikiona idadi ya watu 40 mpaka idadi kubwa namna hii, Mungu amefanya maajabu sana. Tumpe Yesu shukrani. Hii sio kazi ndogo, hii sio kazi ndogo. Watu wengi, karibu watu 300 na zaidi. Hii ni kazi ya kutia moyo. Mimi kama kiongozi najisikia vizuri kwamba tukipata wachungaji kama watu watano basi mambo yanaenda. Na kwa kweli hajarudi ofisini kwangu, na sijui kama wanaingiaga hata ofisini, huyu anaishiaga nje tu. Anakujaga. Kuna wengine ukishampeleka baada ya wiki mbili anapiga simu, Baba Askofu, mbona hawaeleweki hao watu? Hajawahi kurudi kulalamika kwa lolote, hajawahi kurudi. Namshukuru Mungu, kazi naenda. Namshukuru sana mke wako, muungwana muungwana, anaonekana ametulia tulia hivi, hana maneno na watu. Na nimeshangaa waliposema viongozi wa idara na yeye kasimama. Ah, mama, Mungu akubariki sana. Huduma ya watoto iko ndani yako. Sasa nikawa najiuliza kwa nini sijampa nafasi huko jimboni huyu mama? Yaani kwa kuwa nimekuja hapa nitakuja na mnyakue tu. Yaani leo umejichora. Yaani siku nikimpata ka nafasi huko, maana mimi ndo ninateua watu. Nitamvuta nimlete mahali fulani jimboni anisaidie. Mchungaji amecheka. Yeah, unajua hawa wote nimewateua hawa. Na nakumbuka wakati natafuta mtunza hazina, mawazo miongoni mwa mawazo ya majina yaliyokuja kwangu ni pamoja na jina la Saning'o. Leo na najua labda ilikuwemo Saning'o na Magesa. Sasa baadaye nikasema tu, Saning'o bwana bado anapambana na reli kule, ngoja pambana na reli. Angalau tuchukue huyu ambaye ameshakuwa mkongwe hapa mjini, Magesa. Kwa hiyo jina lako lipo kwenye Hansard. Yaani hata atakayekuja baada yangu atakuta kwenye orodha kati ya watu ambao askofu anataka kuwateua, atalikuta jina lako. Na wale wanaofanya kazi serikalini wanafahamu kwa nini watu wanagombea, wengine hawana hata sifa. Wanatengeneza CV Kwenye uteuzi akiingia rais mpya, miongoni mwa majina yanayoangaliwa ni watu walioonesha nia ya kugombea nafasi mbalimbali. Sasa kwa lile jina kuingia alafu alikupita, si ajabu muda si mrefu tukakuvuta huku. Nakumbuka wakati namteua katibu, ilikuwa hivyo hivyo. Katibu kwenye uchaguzi jina lake lilipita, lakini kura hazikutosha. Sasa nilipokuwa nahitaji katibu, ibidi niende kwenye kumbukumbu. Nikaona huyu nikamleta. Huyo mtunzaji nikamleta, na wewe ukanusurika. Kwa hiyo ndio mambo yanaendaga hivyo. Ukweli ni kwamba huku sio mahali pazuri sana. Panahitaji commitment kubwa sana. Lakini Bwana akikuhitaji lazima useme ndio Bwana nipo. Na sasa Ningo aseme ndio Bwana nipo. Sasa leo nimekuja hapa siku tatu nzima niko pamoja na ninyi. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Lakini mwisho kabisa niwapongeze kwamba baada ya vurugu zile za ujenzi wa SGR, mchungaji aliniletea barua iliyokuwa inaonyesha mnatakiwa kuhama kupisha reli. Na kana niuliza tunafanyaje? Nikamwambia tulia, Bwana huwa anatengeneza njia pasipokuwa na njia. Mimi nakumbuka ile barua nilibeba mwenyewe mkono kwa mkono mpaka makao makuu Dar es Salaam, Dodoma. Nikamwambia tuna kanisa, mchungaji wetu anaondolewa. Wakanipa jibu kama lile tu nilosema na mimi, baba askofu na mchungaji wako tulie, Bwana ana njia na atafanya njia. Wakatuambia nendeni, ikifika mahali wakabomoa bila kuwalipa mtuambie. Tulipokuja tulifanya mawasiliano ya hapa na pale, tukaambiwa watatulipa. Nashukuru sana, amekuwa waaminifu. Fedha mlizolipwa mmenunua eneo hili hapa. Mungu awabariki sana. Mchungaji sijamsikia akisema chochote kuhusu mipango ya ujenzi na nini, lakini tumeongea ongea kule, amesema sema, lakini hapa sijamsikia. Kwa hiyo naamini kuna wakati atakaosema. Mimi sasa, kwa sababu sijasikia mengine yanayoendelea, maombi yangu tu ni kuombea kwamba Mungu awape jengo zuri kuliko hata lile mliloacha kule, lakini afungue rasilimali za aina zote za kuwezesha ujenzi wa jengo hili. Lakini maombi ya mwisho kabisa ambayo ninayo yalinishika siku ya kwanza nilipokuja, nilipotea. Nilikuja nikapita hapa nikakuta hakuna njia ya kuja huko. Nilipokuja nikauliza, nikaambiwa mwisho ni hizo nguzo hapa. Lakini kiangalia kiwanja ni kama kinaishia barabarani. Kwa hiyo maombi yangu ni kwamba Mungu atupe hicho kiwanja hapo. Kabisa. Kwenye maombi nitaandika Mungu atupe. Tukipata mpaka barabarani, kwa kweli tutakuwa tuko salama. Kwa sababu mchungaji Saningo kama nilivyosema, alipokuja miaka 7 alikuwa kama kijana kijana tu. Lakini kazi iliyofanyika ni kazi ambayo haikuwa kwenye akili zangu. Na kwa sababu hiyo ninahisi na ninaanza kuona kwamba kuna kanisa kubwa mahali hapa. Ameonyesha uwezo mkubwa sana wa uongozi. Ninasema kwa ujasiri. Kwa sababu mimi kwa sasa hivi hapa kwenye jimbo hili mimi ndio mkongwe, hakuna mchungaji mwingine. Wengine wote wamenikuta hapa. Wote wamenikuta. Wengine wameokoka na waona siku hizi ni waangalizi. Kwa hiyo ninawaelewa wachungaji. Wachungaji wote mimi nimewapokea. Hao wote mnaoona nimewapokea mimi. Lakini ninawaona wengine tangu nilipowapeleka. Yaani unawaza siku nikitembelea naenda kutangaza uhamisho. Lakini hapa huwezi kuthubutu hata kuanza kuhamisha mtu. Sasa mtu kama huyu hahitaji kuwa kwenye kiwanja kamepinda hivi.
Anataka apanue mbawa zake, mbawa za maono yake. Na ili apanue lazima ni eneo kubwa. Kwa hiyo ninaona vitu vikubwa ndani yake. Na Mungu atamuinua, atampandisha hatua kwa hatua. Sisi tunaenda kuzeeka. Tunaanza kufikiria kupumzika. Unajua, moja ya mageuzi mazuri ya kanisa ni watu waliokaa muda mrefu kuondoka na kuachia damu changa waingie. Sio kwa sababu ni wabaya au kwa sababu hawezi, lakini kwamba jamii inabadilika na mahitaji yanabadilika. Mimi hata ningekuwa mzuri kiasi gani, kuna mambo ya wakati ujao sitayaweza. Yanataka vijana wa wakati huo. Na ndio maana mimi namshukuru Mungu sana. Mimi sio yule askofu anayekaa anajiona yeye ndio bora kuliko wengine na anataka akae milele. Mimi sina mpango huo. Mimi niko hapa kwa muda wa Mungu na nitaondoka nikae na wengine waje. Na ningetamani kiondoka wasije wazee kama mimi, waje vijana kama kina Saningo. Sasa unaondoka wanakuja wazee, maana yake ni. Kwa hiyo na siku kama hii ni muhimu kuongea haya. Ndio maana hata mchungaji ameongea ambaye hajaongea tangu juzi. Ni muhimu sana ili muelewe. Kwa hiyo karibuni wale ambao mnapenda, mimi ni jirani yenu. Mimi niko hapo tu Nyegezi. Hapo Nyegezi ilipokuwa stendi ya zamani ile ya vumbi. Mimi naitwa Isack Gwalalika. Jina Gwalalika ni kubwa kuliko mtu mwenyewe. Na watu wakimwona nasema ndo huyu kumbe. Jina tufikiri bonge la mtu. Kumbe ni bonge la mtu. Kwa hiyo karibuni sana. Na mimi leo nimekuja kwa nafasi, nimekuja na itifaki hii. Lakini na mwaliko wa kuja, nitakuja peke yangu kabisa leo. Na sikio nikija hakutakuwa na itifaki zozote, kuchelewesha na mara katibu mara tuzazi na mara kusifiana hakutakuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wapendwa, kama nilivyosema, tumekuja kikazi leo. Somo letu ni kanisa linaloongozwa na kiongozi katika nyakati za uamsho. Kwa nini tumekuja na somo hili? Nilieleza waliokuwa Ijumaa kwamba ni matokeo ya utafiti na uzoefu. Uzoefu umetuonesha kwamba viongozi wanapochaguliwa hakuna mtu anayewasemea makanisani kwao kwamba sasa wao wamechaguliwa na majukumu yameongezeka. Mtu anachaguliwa kanisani kwake, wanaendelea kumuona vile vile kama mchungaji tu wa kawaida. Lakini pia wachungaji wengi ambao ni viongozi huwa wanaamua kufanya kazi ya Mungu kwa kutegea, kwa sababu huduma zao zinazozorota ikiwa ni matokeo ya matumizi yao ya muda mrefu katika kutekeleza majukumu, huku washirika wao wakiwa wanalalamika kwa sababu mchungaji hapatikani. Ukiwa kiongozi una muda mwingi wa kuliacha kanisa. Sasa kwa sababu washirika wajui, wanalalamika mchungaji haonekani. Lakini pia baadhi ya wachungaji wanapochagua kwa viongozi wanaamua tu kujitosa wazima wazima. Wanajikuta wanapomaliza muda wa uongozi, huduma na makanisa yao yameshuka kiroho, yameshuka kiidadi, yameshuka kihuduma. Wanaanza kujikuta kama wanaanza tena. Sasa ziara hii inakusudia kuondoa hizo kasoro. Jambo lingine katika kuondoa ile kasoro, tukasema ipo haja ya kupita makanisani, tuwaeleze wake zao au waume zao au watoto wao, tueleze na washirika nafasi ambayo mchungaji wao ameipata, na kuna mambo muhimu yanatakiwa ili mchungaji aendelee kutekeleza majukumu yake na huduma yake isiathirike. Jambo la kwanza, Kumbuka ni kama narudia tu waliokuwa Ijumaa. Ni kwamba kwanza kanisa mwenza familia yake huyo mchungaji wanatakiwa watambue kuwa mchungaji ameongezewa majukumu na wampe msaada wa mawazo na maombi ya nafasi yake mpya. Sasa mchungaji wenu yeye kwa neema amekuwa makamu mwangalizi. Wapendwa, Bwana asifiwe sana. Kwa neema amekuwa makamu mwangalizi. Ile mara ya kwanza nilimteua kuingia kwenye tulikuwa tunagawa section. Tufanye uteuzi kwa section. Akateuliwa, lakini hivi karibuni amechaguliwa. Sasa tunataka kwanza kabisa mke wake, familia yake watambue kwamba mchungaji majukumu yameongezeka, na hivyo wampe msaada wa maombi pamoja na mawazo na nafasi ya kutekeleza majukumu yake. Namba mbili, kanisa, tukianza na wachungaji wasaidizi, wazee wa makanisa na viongozi wa idara, wazee wa kanisa na viongozi wa idara pamoja na washirika wote, tunataka mjipange upya kufanya huduma hasa katika nyakati za yeye kutokuwepo akiwa kwenye majukumu ya uongozi. Yaani kusitokee tatizo. Nimetoa mfano, nadhani ibada hii nimetoa mfano au ibada iliyopita. Mimi leo nimepita kanisani saa 12 kabla sijaja hapa. Na tunaanza si baada ya kuanza saa 12, saa 11 tumeshafika kanisani. Sasa kwa kuwa nilijua sitakuwepo kwenye ibada, sikuwahi sana, nimeshamkabidhi yule mchungaji. Kwa hiyo nimefika pale nikashangaa, kanisa kama nusu amejaa. Nusu ile jengo limejaa nusu. Halafu huku uwanjani huku kuna magari yamepaki. Wale ambao wanakuja pale kwetu, kule chini bondeni nako magari yamepaki. Sasa akatoka tu mtu nikamuuliza, hayo magari yote ni ya hapa au kuna wageni wamekuja leo? Akasema, baba umesahau lile gari ya fulani, lile ya fulani, lile ya fulani. Ni washirika wote wako pale. Jambo lile linanitia moyo mimi kwamba ninaweza kwenda kwenye huduma ya uongozi, kanisa likawa bado linaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama ningefika nikakuta watu watano sita, ningekuja moyo wangu umeshuka. Ndio tunataka kanisa mjipange. Mjipange kama kanisa kufanya huduma ili mchungaji anaposafiri kusiwepo na upungufu wote. Jambo la tatu, wapatikane wasaidizi wenye nia ya Kristo na wenye uwezo wa kihuduma ili wanaposimama wamwakilishe mchungaji na Kristo ipasavyo, na hivyo watu kutoona tofauti kubwa ya kuwepo kwa mchungaji kiongozi. Unajua, mchungaji anaposafiri, moja ya mambo anaulizia, vipi ibada iliendaje? Vipi mhubiri aliendaje? Siku moja alikuwa hapa mtu kanisani kwangu, kila nikisafiri akisimama ananisema vibaya, alafu anasema kamwambie, ibidi nimfukuze. Tunataka viongozi wenye nia ya Kristo. Wapendwa, Bwana asifiwe sana. Maana kuna watu mchungaji asipokuwepo wanaleta ule msamiati wa duniani, paka kitoka, paka kitoka. Yaani anajifanya paka ametoka sana tawala. Wewe unamwakilisha mchungaji. Hubiri vizuri, mseme vizuri baba yako wa kiroho. Mshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji kiongozi. Unajua, wewe niwaambie, hata ungetumiwa namna gani, ujue kabisa kuna mafuta yanayotoka na mchungaji wako. Na ukitaka kujua jambo hili, wale ambao mna neema ya kuhubiri hapa, Mungu anawatumia, mnatoa pepo afu unasema mchungaji hajatoa pepo, nenda kazi ya kanisa lako, utashangaa. Utakaa miaka 7 watu 4, na utarudi kuuliza siri yako nini mchungaji? Kumbe hujui mpaka umeondoka hapa. Mimi ni baba na Mungu ameniamini. Ule upako uliokuwa nao ulikuwa ni mimi, ni kibali changu. Kuna neema ya mchungaji Inakufanya wewe unakubalika. Ukijiondoa hapa tu kile kibali kinaondoka. Mimi huwa nawaambia hata wachungaji. Kwa mfano mimi sasa hivi naheshimika. Kinachonifanya niheshimike ni kwamba Mungu ameniita na mimi ni askofu. Lakini nikitangaza leo sio mchungaji, kuna watu waliokuwa wananisalimia hawatanisalimia kabisa. Kwa hiyo watu tunakosea sana. Ukishafika mahali unafikiri wewe tu, sio wewe. Mchungaji alikuwa anaongea mambo hapa. Alikuwa anaongea, mimi nikawa naangalia. Mimi nilipokuja Mwanza nilikuta makanisa kama manane. Nilikuta makanisa kama manane. Na siku moja nikaa nikayaandika. Nilikuta kanisa la Nyakato, Kirumba, Igogo, Nyegezi kule BMCC, wakati kitu Lake View. Alafu Mabatini, Tambukareli hii nilikuta Tambukareli. Wakati huo tulikuwa tunaita tu Mkuyuni, Tambukareli. Ukiruguru, Igoma na Mahina. Sasa utaona Mahina nimeweka kwenye jedwali na Mabati na Igoma. Igoma na Mahina nimeweka kwenye jedwali. Kwa nini? Nilipokuja mimi, mchungaji Shango alikuwa ni mchungaji msaidizi pale Nyakato. Na Mahina ilikuwa ni mashambani, tulikuwa tunaenda kununua kisamvu Mahina. Tukitaka kisamvu naenda Mahina. Sasa wakati tunaenda kulima kule na kutafuta kisamvu, tunashuhudia watu wakawa wanaokoka wanakuja Nyakato kwa Mzee Swai. Mzee Swai akasema ni mbali, miaka ile kule usafiri, watu wanatembea kwa miguu. Sio kama siku hizi bodaboda zipo kila mahali. Wakawa wanapelekewa fellowship kule. Na miongoni mwa watu walikuwa wanapeleka fellowship kwa mchungaji Shango. Kwa hiyo ndio maana leo mabano lilikuwa halijawa kanisa rasmi. Halafu lile Igoma ndio lilikuwa inaanza anza. Mchungaji Michael alikuwa ni mshirika pale na mke wake pale Nyakato. Kwa hiyo wao wanaenda kama fellowship. Ila pale palikuwa panafikika kwa sababu kulikuwa na madaradara yanaenda yanaishia pale Igoma tangu zamani. Lakini leo tunahesabu makanisa 116. Tunaweza kumpa Yesu shukrani jamani. Mungu ametenda. Lakini hayo yote yamesababishwa na viongozi ambao washirika wao walitambua wakawapa nafasi. Na mimi niko hapa kuambia mnahitaji kumpa nafasi mchungaji wenu ili awahudumie nyie, lakini pia afanye majukumu yake ya kiongozi kwenye section kama makamu mwangalizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya hapo tuitazama huduma ya mchungaji katika jicho la Agano la Kale. Tukatazama makuhani wa Agano la Kale ambao ndio wanasimama kama wachungaji, kwamba walihudumu nyumbani na hekaluni mwa Mungu kama walivyo wachungaji wa leo. Mungu aliwakataza makuhani kuwa na urithi katika taifa lao na katika familia zao. Mungu alisema yeye ndiye urithi wao. Mungu alisema wao watakula sadaka zinazoletwa nyumbani mwa Bwana. Tulisoma pamoja Kumbukumbu la Torati kwa wale ambao mkwepo. Sitasoma kwa sababu nasaidia tu wale ambao mkwepo angalau mpate kidogo. Na ndio maana wakati mwingine ukishaanza hivi utakuta mahubiri kwa marefu. Wewe nafupisha, nenda haraka haraka. Kumbukumbu la Torati sura ya 18 ule mstari wa kwanza mpaka wa 15. Mungu akasema hawatakuwa na urithi kwa sababu wao urithi wao itakuwa ni sadaka zinazoletwa na watu. Na Mungu akaweka mafungu ya sadaka kwa taifa la Israeli. Na unajua sadaka kwenye Agano la Kale ziligawanyika katika makundi mawili. Hilo sikusema juzi na jana, hata ibada ya kwanza sikusema. Nimesema kwa sababu tunaposema sadaka hizi kuna watu wanasema hayo ni mambo ya Agano la Kale. Na huwa Shangaa sana. Watu wanakimbilia mambo ya Agano la Kale, wanasahau kuna mambo mengi sana tunayafanya ambayo ni Agano la Kale. Ni vizuri mambo yakataliwe kwa kanuni za kutafsiri maandiko, yasikataliwe kwa utashi wa mtu. Wapendwa, Bwana asifiwe sana. Utashi wa mtu hauwezi kutuongoza. Zipo kanuni za kutafsiri maandiko. Sasa Agano la Kale kulikuwa na sadaka za aina mbili. Lilikuwa na sadaka za damu, kundi la kwanza, na sadaka zisizokuwa za damu. Kwenye Kiingereza tunasema blood offering and a non-blood offering. Sasa sadaka zile ambazo zilikuwa za damu zilikuwa ni sadaka za kinabii, zilikuwa zinatabiri habari ya mtu atakayekuja azaliwe, aishi na afe, amwage damu yake msalabani kwa ondoleo la dhambi za wanadamu. Wapendwa, Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kila mtu aitike Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nimefurahi sana nilipokuwa naangalia ule muda wa zaka, namba iliyo kubwa iliyokuwa hapa inatia moyo. Kwa kanisa hili inatia moyo. Kwa kweli, asante kwa makofi, mpe Bwana Yesu makofi kwa jambo hili. Kuna makanisa ninaenda, kanisa watu 200, wenye zaka watu 7 ndio wamesimama hapo mbele. Ni kweli ile namba inatia moyo, lakini haitoshi. Kwa sababu kwa wiki nzima siamini wale ndio waliopata fedha. Kuna wengine wamepata wamesema mimi nasubiri mwisho wa mwezi. Mwingine amepata anasema mimi mtoto anaenda shule kesho, hii ni nauli yangu. Sasa zaka kwa kawaida haitaki kubadilishwa kwa chochote. Zaka haibadilishwi kwa chochote. Hata kama ukiwa na shida namna gani, zaka inatolewa, alafu utaenda kukopa mahali ufanye hayo mambo yako. Huwezi kukopa hela ya Mungu. Wapendwa, Bwana asifiwe sana. Ndivyo zaka hivi. Huwezi kukopa. Sasa hatuna muda, labda siku nikija sasa kama rafiki yenu, kama mchungaji alivyosema, nitawafundisha namna ya kulipa faini kwenye fungu la kumi. Ukisipotoa unalipa faini. Mungu anakulipa, anakutoza faini. Sio mchungaji, ni Mungu anakutoza faini. Na mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hawa jamaa. Hawa watu za hazina siku hizi. Siku hizi wanatupigia simu. Baada ya mtandao, yaani ukitumbukiza hivi anakuona. Ukitumbukiza tu anakuona. Ukitumbukiza anakuona. Yaani anaweza kupiga simu, ndugu sijakuona hapa. Mimi nimepewa hiyo mamlaka ya kuangalia jimbo zima. Ila sina muda kwa kuwa naye mtu anifanyie hiyo kazi. Kwa hiyo ninaona. Sasa huwezi kusema mtoto anaumwa au anaenda shule kama hivi shule zinafunguliwa. Hapana. Asubuhi ya leo tulianza kuzungumza habari ya wito. Ni jana nadhani. Jana. Wito. Tukasema kuna wito wa aina tatu. Wito wa kwanza ni wito tunaita wito wa kuokoka. Kuokoka, kuwa Mkristo. Wito wa jumla, wito maalum. Unajua wapendwa, ngoja niwasaidie. Watu wengi wanaitwa Wakristo, lakini ukweli, Mkristo wa kweli ni yule ambaye ameokoka. Kuitwa Mkristo hujaokoka, huo ni uhuni kabisa. Yaani hakuna Mkristo, kwa sababu aliyeanzisha Ukristo alitangaza wokovu, sio dini, sio madhehebu yetu. Kwa hiyo unaposema wito wa kuokoka kwa Mkristo, usinishangae. Leo tuna Wakristo, watu wanajiita Wakristo lakini hawajaokoka. Lakini ukweli kuitwa Mkristo hujaokoka ni makosa makubwa sana. Maana hakuna Ukristo bila wokovu. Huyu tunayemwamini kuwa ndiye Yesu wetu, ndiye Bwana wetu, ndiye mfalme wetu, ndiye mwanzilishi wa wokovu. Wengine wanaokataa kuokoka, Yesu wao ni yupi? Na hapo ndipo sasa tunapoanza. Tukianza kuhubiri kama wainjilisti, tunawaambia kuna Yesu wa msalabani. Alipoenda Kaganda hajawahi kutoka mpaka kesho. Lakini yule aliyekaa msalabani akashuka, akaingia kaburini, siku ya tatu akafufuka, kila aliyemwamini anaokoka. Upendo Bwana asifiwe sana. Huo ndio Kristo. Huo ni wito wa kwanza. Wito wa pili ni wito wa kutumika katika mwili wa Kristo.
au kanisa. Wito huu ni pale ambapo mtu anaaminiwa na watu, wanampigia kura au anateuliwa kushika nafasi mbalimbali katika kanisa, ama anajitolea kwa hiari yake. Kwenye aina hii ya wito wamo wazee wa kanisa, viongozi wa idara, uangalizi na maaskofu. Nafasi zote sio za kudumu, ni za muda na wala hazina hatima ya uzima wa milele, ila zinatengeneza taji katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule wito wa kwanza hatima yake ni uzima wa milele, lakini wito wa pili hazina, kazi yake kubwa ni taji. Yaani ukiona sisi wachungaji kama hivi tunaacha makanisa yetu, unajua na sisi ni wachungaji na washirika wetu wanatutaka. Yaani hapa nikisema nendeni mkasalishe, wanaenda haraka sana. Hii kuacha makanisa yetu ni dhabihu tunatoa. Mungu atatulipa. Wapendwa, Bwana asifiwe sana. Mimi nimekuwa kiongozi. Huyu anasema nimeanza kuwa mwangalizi eneo lote kuwa mwangalizi. Nimekuwa katika jimbo eneo lote, na wakati huo nilikuwa jimbo hailikuwa eneo hili, ilikuwa ni kanda ya ziwa yote. Ulikuwa unaanzia Mara unakuja Simiyu, na Simiyu wakati ule haikuwepo. Simiyu haukuwa mkoa, ilikuwa ni kawilaya tu, kanaitwa Bariadi. Wewe tulikuwa tunaanzia kule, tunakuja Mwanza, tunakuja mpaka Kagera. Geita haikuwepo, Geita haikuwa mkoa, ilikuwa wilaya ndani ya mkoa wa Mwanza. Mimi nimeanza kuwa katibu wa section. Wakati ile section ni mikoa miwili, mkoa wa Mwanza na mkoa wa Mara. Miaka ile hatukuwa na simu, hatukuwa na pikipiki, hatukuwa na magari. Ni mimi nilikuwa naandika barua za kwenda Nyamongo kuwaita wachungaji waje kwenye kikao. Naenda pale stand nani hapo Tanganyika hapo mjini hapo. Unajua kizazi kimebadilika eh? Kuna watu hawajui kabisa ya mambo eh? Sawa sawa eh? Inawezekana kuna watu hawajui kabisa ya mambo. Yaani dunia inabadilika haraka sana. Mimi naongea kama ni jana, kumbe ni miaka. Yaani kuna watu wanaweza Tanganyika ile kitu gani? Hawajui kabisa. Maana watu wamekuta buzuruga. Nilikuwa naenda pale nimeandika barua. Na barua naandika kwa mkono, maana hakuna kompyuta, hakuna typewriter. Na hata zingekuwepo hakuna hela ya kuchapa barua. Ninaenda pale Tanganyika, napakia, nampa konda au dereva barua yangu. Naomba nipelekee Nyamongo, naandika majina ya wachungaji. Akifika pale Nyamongo anadondosha chini. Kwa hiyo watu wanasema kuna mchungaji TAG imeandikwa na anamfahamu, na anamfahamu, na anamfahamu, na anamfahamu. Yaani jamani tumetoka mbali. Mpaka anajitokeza mimi namfahamu, anachukua barua, kwa neema ya Mungu inafika barua. Wanakuja kwenye kikao. Kikao cha section ilikuwa ni kama conference. Maana kwa sababu ule umbali lazima waje siku moja kabla. Mwana siku mbili za kikao ni siku mbili au siku tatu. Halafu wanalala, kesho ndio wanaondoka. Kwa sababu hamwezi kukutana kila mwezi, tunakutana kila baada ya miezi mitatu. Maana kufanya kila mwezi hawana hela za kuja kila mwezi. Ni mbaya. Wapendwa, Bwana asifiwe sana. Ninazungumza kwenye kundi la pili la wito. Ile hali ilikuwa ni ya kujitoa kwa hali ya juu. Kujitoa kwa namna hiyo kunahitaji taji mbinguni. Mungu atatupa taji ya uzima milele. Kwa hiyo kundi hilo, na tunaelewa sio ya kudumu. Ukiwa mzee wa kanisa using'ang'anie humo. Siku ukiambiwa sio mzee, uwe na amani. Kakae kule kwa raia, umchangilie Bwana Yesu. Tuna shida makanisani. Mtu akishaondolewa tu uongozi, anaanzisha bifu na mchungaji. Anaanzisha migomo. Anaacha kuja ibadani. Akija anakuja amechelewa. Tena kama nyinyi mna bahati, mmeweka mlango hapa mlangoni. Mmeweka mlango hapa mwanzoni mwanzoni hapa. Sasa makanisa yanawekaga milango kule. Yaani mtu anajifanya kama anasogea hivi, kumbe ndio ameshatoka hivi. Sasa hapa unajiuliza mara mbili mbili, askofu kwa anahubiri. Ukipita niko na hesabu waliotoka tangu nisimame hapa. Ameshatoka watu 7. Ila mmoja amerudi, amebaki 6. Kwa hiyo sasa kila kiongozi, ndio maana hata askofu ajue kwamba haijalishi ni mwema kiasi gani, ni mzuri.
Kiasi gani lazima atatoka. Au mwangalizi, wewe kiongoza idara, haijalishi ni mzuri kiasi gani, siku moja utaondoka. Sio kwa sababu umefanya makosa. Wakati mwingine tunataka tu mabadiliko. Wapendwa, Bwana asifiwe sana. Tunataka mabadiliko. Nilikuwa naangalia jana kwenye mtandao, naona mchungaji amepeleka tangazo la ibada yetu leo. Anasema kamati ya jimbo itakuwepo. Hayo mambo wazee hawawezi, yanaweza vijana kama nyinyi. Yaani mzee hata haiji, anasema sawa tu, sawa tu, sawa tu. Nilikuwa naangalia hii sakafu yenu ya aina yake. Sijawahi kuona sakafu kama hii tangu nizaliwe. Hii ni ya vijana wa kisasa. Naangalia carpet hili hapa. Wazee wa zamani ya nini bwana? Roho anashuka tu bwana. Bwana lazima kuwa na carpet. Huu ni ujana. Kwa hiyo wakati mwingine tunabadilisha, na tunapobadilisha viongozi tunaleta mawazo mapya. Na kuna tabia za kibinadamu. Mtu akikaa muda mrefu kwenye cheo anafikiri ni cha kwake. Yaani anafikiri ni cha kwake cheo. Yaani siku akiondolewa anaona kama wamemnyang'anya haki yake. Anataka achukue nani vuvuzela aandamane. Namba moja. Namba mbili, mtu akikaa muda mrefu kwenye cheo ana tabia ya kuwa na mawazo mgando. Hawazi upya. Anazoea yale, lakini waliokaa pembeni wanaona kuna kitu kinatakiwa, yeye hawezi kuona. Sasa wale wakiingia wanakuja na yale waliokuwa wanawaza wakiwa nje. Ulishawahi kuona kwenye mpira wale wanaokaa kwenye benchi wakiingia moto unawaka, kwa sababu wanajua makosa ilipo yaliyofanyikia. Kwa hiyo sasa wewe unapotoka shukuru Mungu hapa na mimi nimesukuma gozi mpaka hapa, na mwingine anashika gozi hili mpaka pale. Wapendwa, Bwana asifiwe sana. Mimi siku nikiacha waskofu nitakuwa nafurahi sana, naenda kwenye vikao napewa kiti cha mbele kama mzee. Si unaanza kununa, unaanza bifu na watu. Watumishi wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Hapo nimekaa sana, wasani pa muhimu sana, maana panatuhusu sote mpaka askofu. Wito, kundi la tatu la wito huu tunaita ni wito wa mtu mmoja mmoja, yani wito wa moja kwa moja. Wito wa moja kwa moja tunaita full time ministry. Ni wito ambao Mungu anakusemesha kwa namna tofauti. Kila mtu, hakuna kanuni maalum ambayo Mungu anawaita watu. Mungu anakuita, ulikuwa mwalimu, unaacha ualimu. Ulikuwa mhandisi, unaacha. Ulikuwa meneja, unaacha. Ulikuwa mfanyabiashara, unaacha. Yaani kama watu kama yule mama pale, Mungu anamtafuta sana huyo hapo. Mungu anamtafuta sana huyo mama hapo. Yaani nasikia roho inanisukuma sana hapo. Mimi hata simfahamu. Kuna watu Mungu anawatafuta hapa. Waite wengi na wengine mkae hapa hapa jijini Mwanza. Bado tunahitaji makanisa mengi zaidi yafunguliwe. Haleluya. Lakini Mungu anaweza kuwaita hata Marekani, hata huko Ulaya mkae. Mungu anaweza kuwaita kila mtu hadi Mungu alivyomwita. Sasa leo tuendelee, tumalizie kipengele cha mwisho kwa siku ya leo. Kipengele cha mwisho kwa siku ya leo, au jana nilizungumza habari pia ya migawanyo mikuu ya uongozi wa kanisa. Nadhani jana migawanyo mikuu ya uongozi wa kanisa. Niwadokeze kidogo. Sisi tuna uongozi katika ngazi kuu nne. Uongozi wa kwanza ni ngazi ya kitaifa. Kwetu tuna askofu mkuu ambaye ni Dr. Barnabas Mtokabali. Makamu wake anaitwa Dr. Magnus Muhicha. Katibu wake anaitwa Gabriel Maro. Mtunza hazina ambaye yuko mahali pale, yeye anaitwa Nimrod Swai. Huo ni uongozi wa kwanza kitaifa.
Uongozi wa pili ni uongozi wa jimbo ambao tuna askofu wa jimbo, makamu askofu na mtunza hazina na katibu. Sasa askofu wa jimbo kwenye jimbo letu linaitwa jimbo la Mwanza Kusini. Jimbo hili linachukua wilaya ya Nyamagana yote, wilaya ya Kwimba yote na wilaya ya Misungwi yote. Na askofu ni mimi, naitwa Isack Gwalalika. Sasa wakati mchungaji anauliza wangapi hawajawahi kumuona askofu, nikawa namwambia katibu, sasa wamemuona wapi? Si mimi nimekaa hapa, wananiona kweli? Maana tumeingia watatu, wanajua ni yupi kati yao. Maana hapa anayejulikana ni katibu tu. Ndiye alikuja kufundisha ujasiriamali, sijui ujasiriamali nini? Alifundisha ujasiriamali. Na sasa tufundisha. Maana kama anawafundisha nyewe peke yenu, sisi tunatembea naye hajawahi kutufundisha. Maana tumesafiri naye mpaka huko kwenye magari masaa hatuambii ujasiriamali. Hata kutudokeza tu, hata kututania. Ni mtu wa ajabu sana huyu. Yaani unatuacha kweli kule unakuja hapa. Sasa tutakuhitaji, tuko pamoja kila siku. Kwa hiyo sasa wapendwa, unaweza kuona sasa mimi ndo naitwa Isack Gwalalika, kwa wale ambao walikuwa wafahamu, ndo askofu. Lakini makamu wetu hatuko naye leo. Tulikuwa naye juzi, tulikuwa naye jana. Anaitwa Valentine Mbuki. Katibu ndo huyo rafiki yenu mpendwa, lakini nadhani kuna watu wengine wapya. Rafiki yenu mpendwa, na nimesikia wivu. Eta anaambiwa aje tena kuangalia. Kabla hajaja mimi nije kwanza. Yaani unamwalika mbele yangu kabisa.
Wewe ya kwako msipeke. Wewe nilikwambia ujipangie.
Sawa sawa. Alafu tuna mtunza hazina mliyemwona hapa. Na huyu ni ndugu yenu kabisa. Maana sisi wengine wote ni wageni. Sisi wengine tumetoka huko mikoani tukaja kama missionary hapa Mwanza. Lakini mtunza hazina ndugu yenu Magesa ni mwenzenu hapa kabisa Mwanza. Kutoka hapa Ukerewe hapa. Kwa hiyo ni vizuri ufahamu viongozi wako. Ngazi ya tatu ya uongozi ni ngazi ya sehemu ambapo tuna mwangalizi anaitwa Anyigulile Mamluku. Yuko pale Isamilo. Makamu wa sehemu hii inaitwa, hii sehemu inaitwa Nyamagana mjini kati. Yaani nyie ndio mko hapa, ndio mjini kati. Hapa. Sisi wengine tunatoka huko vijijini huko. Hapa ndio tumekuja mjini kati hapa. Maana katibu anatoka section ya kule Kishidi huko. Sasa huko Kishidi nini kule? Mtunza hazina ndo kabisa huko Mkolani. Mkolani kule. Yaani unazidi kupotea. Angalau mimi kidogo na makamu tuko karibu karibu. Sisi tuko Nyamagana kusini. Nyie mko mjini kati. Yaani nyie ndio watu wa mjini. Mnakubali? Mjini kati. Hata siku ile wakati tunatengeneza section, hilo jina lilinisumbua sana. Natafuta jina la hawa tuwaiteje? Nikasema tu tuite Nyamagana mjini. Mjini inaweza kuwa mjini hata pale mjini. Lakini kati kabisa ndio ninyi. Kimara anasema ndio sisi. Jipongezeni. Haleluya. Sasa makamu mwangalizi anaitwa John Saningo. Si ndio hivyo? Naomba asimame mfahamu, maana wengine mfahamu. Simama wakufahamu. Huyo ndio makamu mwangalizi. Na ndiye amefanya tuje leo hapa. Mimi siendi kila kanisa tu na kamati yao. Tunaenda kwenye makanisa ya viongozi. Na nimekuja kuambia Mungu amemwinua mchungaji wenu akamfanya kuwa makamu mwangalizi. Kaeni kwenye nafasi zenu. Mpeni nafasi afanye majukumu yake ya uangalizi. Haleluya. Sasa kuna watu akina Beatrice na akina Ikonia wako hapa. Anasema kwa hiyo sisi tunafanya kazi gani? Nyie mnafanya kazi lakini sio ya huyo mama. Ya huyo ni nyingine kabisa. Hata mngempenda mchungaji kiasi gani, hata ungeenda ukasema nahamia kwa mchungaji, utakuwa unampokea mikoba yake, unaishia sebuleni. Lakini huyo mama akipokea anapeleka mpaka chumbani. Anamsaidia kutandika kitanda, Anashusha na neti, anamfunika na shuka. Wengine mnaweza hivi. Sasa unakataa nini kwamba sio msaidizi? Na usaidizi wake ni appointment ya Mungu mpaka kufa. Ninyi wengine kesho mtaondoka. Akirekodia kesho. Wito kikolea anasema nina wito kwenda kufungua kanisa Kakonko. No. Kakonko huyo. Lakini huyo hawezi kuondoka. Wengine mnaleta zawadi, mnampa mchungaji, mama mchungaji ampi. Ibada ikiisha mnamsalimia mchungaji, mama mchungaji amsalimii. Sasa wapendwa, ngoja niwaambie, mama mchungaji kwanza yenyewe mna bahati, ana huduma na kanisani. Kuna wengine mama mchungaji wamekaa tu, lakini na wao tunawapa heshima kwa nafasi hiyo tu. Kwa naomba mheshimu huyu mama. Kama hana kaposho mfikirie kuanzia kesho. Kila mwisho wa mwezi kakumpongeza tu. Kakumpongeza tu. Sasa kweli kanisa limetambua kwamba mimi ndo nakukaguaga. Yaani kwa kashati kandani keusi, mimi ndo nimekuambia weka keusi. Wajue. Kwa sababu sasa kama mpi chochote anafikiri wala mtambui. Lakini mkimpa anajua kumbe wanatambua na mimi nipo. Bwana asifiwe mama mchungaji. Huyu ndo anamkagua, anamwambia hiyo shati haifai leo. Hiyo suruali haifai leo. Sasa nyingi anamkimbia. Siku zingine hata mkienda kumsaidia, yeye ndo anaamua nguo gani awape, nguo gani asiwape huyu. Na wakati mwingine mkienda na mnongoneza, yule amekuja kufua nguo, roho amekataa. Hatumpi nguo yule kufua leo. Huyu wanawake wana neema kujua vitu kuliko wanaume. Anaweza kahisi huyu aliyekuja kufua leo ana lake jambo. Mimi wanawaambia mama mchungaji, sio nguo zote kila mtu anakuja mpefu. Wengine wako humu lakini ni nyambizi. Anafua nguo anazisemea. Unashangaa ghafla mume wako kila siku anamwaza yule. Na ameokoka hivyo vile ni mchungaji. Tuko kwenye vita vikali. Na mimi nimekuja hapa kuleta usalama. Mnaweza mkanipenda bure. Mbarikiwe na Bwana, kaeni. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyo ndio mchungaji namba moja, msaidizi. Si kwa wito, ila ni kwa nafasi yake. Ndipo wanakuja sasa hao akina Yekonia, wanakuja akina Beatrice hapo. Beatrice na amani, wana amani ya Bwana. Hao wazee wa milele nao wanakuja. Viongozi wa idara nao wanakuja. Na kina Kimaro wamo. Na unashangaa, na unajua mimi nimepanga nimuulize baadaye mchungaji. Hawa wazee wa kanisa, wazee gani? Mbona wengi mno? Maana mimi mwenyewe wazee wangu wa kanisa hata watano hawafiki. Lakini hapa wamesema sijui 10 na ngapi. Ni wazee kabisa hao. Mnakaa kikao kabisa na wao. Nikashangaa mimi mwenyewe sijafika hata wazee 6. Wazee wengi namna hii kanisa hii. Majukumu kabisa. Wanajua leo umemwelewa mama mchungaji tofauti. Ukienda Dubai, ukiwaza kumlea mchungaji viatu, kumbuka na vya mama mchungaji. Watu wenye tabia kumheshimu mchungaji wanamdharau mama mchungaji, wana roho nyingine kutoka kwa adui. Haitoki kwa Mungu. Huwezi kumtenganisha mchungaji na mume wake na mke wake. Hata kama hajui kuombea sadaka. Kuja kujenga kanisa kwa mtazamo tofauti. Wapendwa, Bwana asifiwe sana. Sasa kwa hiyo tumekamaliza hapo, tukaja kwenye cheo au nafasi ya mchungaji. Na cheo au nafasi ya mchungaji. Leo asubuhi nadhani. Asubuhi. Tulisema cheo au nafasi ya mchungaji huwa ni nafasi ya Mungu. Mungu anamtumia mchungaji kama mwanadamu, lakini anamtumia kama mjumbe wake. Ni mwanadamu anayetumiwa na Mungu, lakini kama mjumbe wake.
Katumia manabii, katumia makuhani, katumia wafalme. Na katika kizazi chetu hiki Mungu anatumia wachungaji kumwakilisha yeye hapa duniani. Kwenye Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 14 hadi 16, Yesu anamtaja kiongozi kama nuru na taa inayomulika. Mathayo sura ya 5 mstari wa 14 hadi 16. Yesu anamtaja kiongozi kama taa na nuru inayomulika ili watu waweze kuona vizuri. Andiko hili tunapokuwa mtaani kama Wakristo, sisi sote tunafanyika nuru ili walioko nje waimuone Kristo. Tunapokuja kanisani, mchungaji anasimama kama nuru ili Wakristo wamuone Kristo kupitia mchungaji wao. Wapendwa, Bwana asifiwe sana. Na hivyo hivyo Yesu anautaja uongozi kama macho na mboni ya jicho lake. Na kwa kuwa anautaja uongozi kama macho na mboni ya jicho lake, maana yake ni kwamba tunataka kuwa makini sana, kwa sababu mwanadamu analinda jicho kuliko kitu kingine chochote. Hata ikitokea ajali unakimbilia kufunika macho. Na Mungu anapotazama kanisa, anamtazama mchungaji kwa namna tofauti, na hivyo anamlinda kama mboni ya jicho lake. Na Biblia inasema anayemgusa yeye, huyo anagusa mboni ya jicho la Mungu. Kwa hiyo basi tunaweza kusema uongozi ni jicho la Mungu, na ikitokea jicho likaharibika, maana yake kunatokea hatari. Mchungaji anaweza kaona jambo kabla halijatokea na kaanza kuwatahadharisha, akaanza kuambia. Kwa hiyo lazima tujifunze kumsikiliza, na kwa kuwa ni jicho, akiharibika moja kwa moja unashangaa mnatumbukia shimo. Ndio hapo unapoona makanisa yaendelee, makanisa yanapiga back time, makanisa yanarudi nyuma, ni kwa sababu mchungaji ameharibika. Wapendwa, Bwana tusaidie sana. Sasa ili mchungaji asiharibike, tunahitaji wasaidizi. Na wasaidizi nimesema, namba moja ni mama mchungaji, namba mbili wazee wa kanisa, namba tatu ni wachungaji wasaidizi, namba nne viongozi wa idara, namba tano washirika wote. Sisi sote tuko hapa kumsaidia mchungaji. Usiingie kwenye migogoro na mchungaji. Hii kazi sio ya kwako. Mungu hatakuuliza kanisa la Tambukareli, anamuuliza huyu hapa. Ila sisi tu kwa neema tumewekwa hapa tumsaidie. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama jimbo hili Mungu ameniamini, hao wapo tu kunisaidia. Mungu hataanza kuwauliza wao, anaanza kuniuliza mimi. Isipokuwa sasa matatizo yanapotokea tunajiuliza wasaidizi wake walikuwa wapi? Yaani fikiria kwa mfano, leo waziri mkuu yuko Mwanza, alafu ghafla waziri mkuu kuna mtu anaenda anafungua shati lake vifungo, alafu anamvua, anabaki kifua wazi. Alafu na hey, yuko kifua wazi. Wasaidizi walikuwa wapi? Lazima wasaidizi wawajibike, lazima watoe maelezo. Mlikuwa wapi mpaka mtakamkaribia waziri mkuu? Sasa kanisa la mahali pamoja, ukianza na mama mchungaji, ukaja na wazee kanisa, ukaja wachungaji wasaidizi, viongozi na washirika wote, likitokea jambo baya mahali hapa, hata kama mimi ningekuja, ninabaki na maswali juu ya washirika wa kanisa hili. Lazima kuna mahali washirika wa kanisa hili walizembea, lazima kuna mahali wamechangia. Sasa ndio maana nataka nizungumze sifa za wasaidizi ambao ni nini? Kwa mujibu wa kitabu cha Kutoka sura ile ya 18, Kutoka sura ile ya 18. Hili ni andiko ambalo ni mashuhuri, watu wengi wanalisoma, mashuhuri sana. Kutoka sura ya 18 ukianza na mstari ule wa 13. Mstari wa 13 unakuja Hadi mstari ule wa 25, 26 samahani, hadi 26. Unaweza ukasoma hadi 27 kwa mapenzi yako, kwa sababu ndio mstari wa mwisho. Lakini hapa kuna kisa cha Yethro. Yethro ni baba mkwe wa Musa. Musa alioa binti yake. Sasa Yethro alikuwa ni kuhani, na kwa kuwa ni kuhani, kwa lugha nyingine leo tungesema mimi nioe mtoto wa mchungaji, kwa lugha ya sasa. Kwa hiyo baba mkwe huyu kwa sana uzoefu wa uchungaji, Musa akaandaa chakula na wazee wake wa kanisa. Ukisoma vizuri kabla mstari wa 13 utaona hiyo habari. Akaandaa chakula na wazee wake wa kanisa na wasaidizi wake, wakala chakula pamoja. Baadaye akaamka asubuhi Musa aende kama kawaida, mchungaji anaenda ofisini, anaenda kazini, maana si kazini kwetu ni hapa. Baba mkwe akaja akaone mwanaye anavyofanya huduma ya kichungaji, akakuta foleni kubwa ya watu. Akamwambia, mwanangu, kazi yako ni nzuri, lakini utadhoofika wewe na watu unaoongoza watadhoofika. Angalia mstari ule wa 18. Anasema huna budi utadhoofika wewe na hawa watu walio pamoja nawe pia, maana jambo hili ni zito mno kwako, huwezi wewe kulitenda peke yako. Unajua kwa nini anasema atadhoofika? Ni kwa sababu mchungaji anapofanya kazi nyingi bila kupumzika, bila wasaidizi, anadhoofika, kwa sababu yeye ni mwanadamu, ana mwili. Yaani tuko rohoni lakini tuko mwilini. Sawa, watumishi wa Mungu? Wapendwa, Bwana asifiwe sana. Hata kama una upako kiasi gani, wewe ni mwanadamu. Akamwambia, sikiliza, nakupa ushauri. Chagua watu wachache, uwape baadhi ya majukumu wafanye, yale madogo madogo wayamalize, na yale makubwa watakuletea wewe. Soma vizuri hayo mstari. Nimerahisisha tu, nimeona nifafanue. Kwa sababu ule muda tunatumia kusoma na kufafanua pia huwa unakuwa mrefu sana. Sasa akamwambia sifa za watu wale, mstari wa 21. Akasema zaidi ya hayo utajipatia katika watu hawa watu walio na uwezo, namba 1, watu wa kumcha Mungu, namba 2, watu wa kweli, namba 3, wenye kuchukia mapato ya udhalimu, namba 5, ukaweke juu yao wao kuwa maelfu, wa mamia, wa kuwa 50 na wa kuwa 10. Nao wawaamue watu hawa siku zote, kisha kila neno kubwa watakuletea wewe, lakini kila neno dogo wataliamua wenyewe. Basi kwako wewe mwenyewe utapata nafasi zaidi, nao watachukua huo mzigo pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona kanisa hili tunapoweka idara, sio bahati mbaya. Tumeziweka idara ili zifanye majukumu ambayo mchungaji angeyafanya. Mchungaji yeye ndiye angesimamia kwaya, angesimamia watoto, angesimamia wamama, angesimamia wababa, angesimamia vijana, angesimamia uinjilisti, asimamia umisheni, kila kitu ni mchungaji. Lakini sasa ili mchungaji awe na nafasi, tukaweka idara. Kwa hizo idara zote ni kwa niaba ya mchungaji. Mambo yanayowashinda mnarudi kwa mchungaji. Wapendwa, Bwana asifiwe sana. Mnarudi kwa mchungaji. Sasa kuna makanisa mimi napata shida sana. Ukienda mchungaji ndio yuko kwenye kamera, anamlenga mhubiri. Yaani huyu unayemuona huyo ndio mchungaji huyo. Wakati wa sifa yuko kwenye kinanda. Oh. Vyombo vikileta shida ameshakuja kuregulate, punguza punguza. Tuturu. Yaani mchungaji. Mkimaliza hapa ameshaenda jikoni, vipi nyanya, vipi nyanya? Vipi? Msizidisha chumvi, baba askofu hapendi chumvi nyingi. Yaani mimi kuna wakati wanatangaza matangazo magumu kanisani. Siku moja niona watu hawaji kanisani. Nikauliza mbona hamji?
Tuko kwenye biashara. Nikamwambia hivi, kwa nini mnafanya biashara muda wa ibada? Au unajua jioni ndo wateja wengi wanakuja dukani kununua chumvi, kununua sukari, kununua mahindi, maharage, matumizi ya jioni wapike. Si mnajua eh? Wale wenye maduka. Nikamwambia sasa nataka tupatane. Wale wote mlio na maduka mji jioni kwa sababu wateja. Nataka mje jioni mfunge maduka yenu. Halafu nataka niwaombee wateja wenu wawasubiri. Na ikitokea hawajawasubiri, hameni kanisa. Haiwezekani watu wananilisha namna hiyo. Wamenipa suti, viatu, nyumba, gari. Halafu eti hawaji ibadani, shetani aonea. Siwezi kukubali. Lakini ili nisikubali, lazima niwe na watu wananisaidia. Ninajua kazi zingine zinaendelea na mimi naenda kujichimbia mahali kwenye maombi. Naambia Bwana, mimi ni mtumishi wako. Angalia watu hao wamenitunza. Wamefanya kila kitu. Kwa nini wanaonewa? Ninakuja mbele zako, naleta duka lake yule, naleta karanga zake yule, naleta furu zake zile, furu za ukaanga zile, samaki nazileta mbele zako Bwana. Ambia piteni hapa. Wauza furu wote, panga mstari. Wauza karanga wote jioni, panga mstari.
Amina. Amina.
Kaa kwenye ibada. Mchungaji saa 11 ndio wanajaa. Anamwambia kaeni mpaka saa 1 watawasubiri. Mimi ni mtumishi wa Bwana. Walikaa tukaomba. Nikamwambia nende. Yaani unajua walipoenda unapata message, mchungaji, mbona haya ni mazingaombwe? Naambia sio mazingaombwe, huyo ndiye Mungu tunayemtumikia. Yaani mtu anakuja anafika anauliza, Mama Neema hajaja leo, hatujamuona. Ah, yule ndiye ana samaki nzuri bwana, mimi sinunui, nasubiri. Ghafla Mama Neema huyo. Hivi ulikuwa wapi wewe? Nilikuwa kanisani. Nipe samaki 5 hapo. Haleluya wapendwa. Ndicho alichofanya, lakini haya hayawezekani mpaka wana wasaidizi wazuri. Sasa kuna sifa za wasaidizi zimeandikwa pale. Naomba nikutajie haraka haraka. Sifa ya kwanza ambayo wasaidizi wanachukua nayo, ambayo maana yake ni ninyi washirika wote. Sifa ya kwanza ni sifa ya uwezo. Lazima muwe watu wenye uwezo. Uwezo wote, uwezo wa kiuchumi, uwezo wa kiutendaji, uwezo wa kuelewa, uwezo, yani uwezo wa aina zote muwe nao. Sio watu unatangaza tangazo wanakufuata mchungaji. Hivi mchungaji, sasa hivi ulitangazaje? Huyo ni mchungaji msaidizi huyo. Hivi ulisemaje pale? Ulisema eti kutakuwa na nini? Rudia tena. Hao hawafai. Wenye uwezo. Yaani tukitangaza, mimi pale kanisani nina mama mmoja mtu mzima hivi. Ukimtazama unaweza kumdharau. Yule mama nikisha simama hivi, yeye ndo operation manager wa kanisani. Nikisha simama hivi, yeye anachukua kalamu na daftari. Kila anachoongea anaandika. Ukija kwenye matangazo, wala upeleke matangazo, unakuta ameshaandika vile vile ulichozungumza. Sasa mtu mwingine, hivi ulisema matangazo gani baba mchungaji? Hebu tuma kwenye WhatsApp. Naona kama WhatsApp inazunguka, tuma za kawaida. Ah, imefutika, rudia tena. Ah, ni ndefu, tuma kidogo kidogo. Ah. Wewe ni msaidizi kweli? Wewe unaturudisha nyuma. Haya. Lazima una uwezo wa kuhubiri. Mchungaji akikwambia Jumatano kuhubiri, unasimama, sio unaanza kusema Bwana asifiwe. Unajua mimi sijasoma kama mchungaji, ila tu nimefungua Zaburi, mnisikilize tu, sikilizeni tu. Wewe toka mbele yetu, nenda kakae kule nyuma. Mchungaji mpaka anakupa, amekuamini. Wewe hubiri, sisi tutajua tu umechemsha au hujachemsha. Wewe hubiri, sisi tutajua wenyewe, usituvuruge akili zetu. Mwingine asimama hapo, Bwana asifiwe. Mchungaji amesema niimbe kawimbo, sawa. Na kawimbo ni kazuri, ila inawezekana sauti sio nzuri sana. Sikilizeni maneno, toka mbele yetu. Unatuvuruga. Tunataka kusimama ulinde heshima ya mchungaji. Mchungaji amekupa nafasi, unaanza kumvuruga. Najua mchungaji anapenda niimbe, Ila mimi kwa kweli nilikuwa sijawa tayari, ila nitaimba kale kaimba nakopenda. Unajua juzi nilikuwa na malaria ilinibanabana, lakini sasa ngoja nijaribu. Toka, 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 toka. Kakae kule au kakae kwenye miti kule nje. Tujue kabisa hata ndani utakiwa kuonekana. Kiongozi wa vijana, Bwana asifiwe vijana. Mnajua mchungaji ameniteua mimi, kwanza nimeshangaa sijui nimeingiaje huku. Wewe utufai kabisa. Lazima una uwezo. Wewe waambie mchungaji ameniteua, najua Bwana alimuongoza, atanitumia. Tegemeeni mambo makubwa. Haleluya. Mimi huwa natoa mfano sana kwa katibu wangu wa jimbo. Nilipoenda kwake mwezi wa pili, jamani, sitasahau. Yaani nimefika pale nikakuta maombi yanaendelea kanisani. Anayeongoza maombi ni kasichana. Nikatafuta juzi kukapata. Kana kulingana naye. Ngoja nitafuta leo. Labda kwa mmekuja. Kasichana kadogo kadogo. Mbona wote wakubwa hapa? Nilitafuta msichana kama mdogo mdogo. Wewe mbona unainama? Au ni wewe? Msichana mdogo kama huyo hapa. Aliendesha maombi yule binti. Sababu hayupo. Jamani, jamani. Wewe simama, waambie wapendwa, Bwana asifiwe sana. Leo ni siku ya Bwana. Tunaenda kwenye maombi. Mchungaji wetu hayupo, na yeye tutamwombea leo. Bwana yuko mahali hapa, hata kama mchungaji hayupo. Sema amen. Watu wanasema tuna mtu. Sasa mzee wa kanisa anasimama na tu hekima tu kutafuta. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua hekima zinatafutwa. Sifa ya pili. Sifa ya pili ya viongozi wanaomsaidia mchungaji tunaita ni sifa ya uchamungu. Viongozi wao wacha Mungu. Niwaambie, dunia imeharibika, lakini watu wana hamu na wacha Mungu. Pamoja na uharibifu mwingi, lakini watu wanataka wacha Mungu. Sio kiongozi anakuwa mjanja mjanja, yeye mwenyewe anaongoza kuharibu watu kanisani. Sifa ya tatu. Sifa ya tatu ni sifa ya ukweli. Kiongozi mkweli. Kama kuna jambo limetokea, unakubali na kuomba tu msamaha. Sasa mtu anaweza kutafuta makosa, unajua ni nani asingekuwa fulani, unajua hata mchungaji mwenyewe. Jamani, uwe mkweli, jambo limetokea. Lakini sifa nyingine ni watu wanaochukia mapato ya udhalimu. Sasa tuna shida, kuna watu wanaiba mpaka sadaka. Mpaka sadaka. Michango na changwa, watu wanapiga hela. Mapato ya udhalimu, watu wanaochukia. Mpaka imefika mahali vyombo vya sadaka kama vile vinawekewa na kufuli. Na kufuli anakaa nazo mchungaji. Katibu anakaa nazo katibu. Unajua ni kwa nini? Kila chombo kiko wapi? Kuna chombo fulani nikiona walikuwa wanatolea watoto. Hebu leta chombo cha watoto. Yaani kuna tabia imezuka sasa hivi kanisani. Natolea mfano chochote. Leta. Imezuka tabia siku hizi. Watu wanatolea kwa unaona mzee mmoja anajiwahisha ofisini. Ameshawahi. Akifika kuna chombo noti mbili nyekundu. Alafu anakuja, amen, amen, amen. Amen, baba askofu, amen. Kumbe na 10,000 zetu mbili. Tumewakamata. Wala sasa ni mambo ya kufikirika. Tumewakamata. Tumekuwa na mashaka na huyu mzee anakimbiza chombo peke yake. Anajifanya anapenda kazi ya Bwana. Ana uchungu na pesa za kanisa. Tukaweka CCTV kamera usiku Jumamosi. Kwa siri. Yeye amezoea hakuna kitu. Kumbe tunamchora. Tunamchora. Tukapoteza Jumapili ya kwanza. Ya pili tukaweka, karudia tena. Tunamwambia ese, tunahisi kama mapato yameshuka. Mchungaji tuombe, tutangaze mfungo.
Anasema tuuze tuwagawie nini? Kumbe jamaa mwizi. Dada, Mungu akubariki sana. Kale kaumbo kako. Ndivyo mimi huwa naongea siku zote. Huwa naambia hivi, haya maneno kwamba miti ina matunda, mingine ina nyoka. Sio kila hiyo lugha imepitwa na wakati. Unajua kuna maneno mengi yamepitwa na wakati. Eti mtu unaopigwa una nini? Unapigwa mawe una nini? Mwingine una nyoka. Tunataka nyoka afe. Na mimi nikawaambia hata ile zamani wasema funika kombe mwanadamu upite. Siku hizi wanafunua kombe. Siku hizi kufunika kombe wanafunua. Hawapiti. Mapato. Sasa hivi kuna watu wanaiba mpaka hela za ujenzi. Mnashangaa mnachanga tu. Mbona ujenzi hauishi? Jamaa anawapigia, wewe unafikiri mwingine wala haibi hizi. Anajitanguliza tu. Ikifika saa ya kununua anasema mchungaji, mimi nilikuwa naenda Mbeya nimeahirisha ili niende kuwasaidia kununua vifaa. Kumbe anajua mahesabu yake alionayo. Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii. Hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliiazimu tangu milele kwa utukufu wetu, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja. Maana kama wangelijua wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu. Wapendwa, Bwana asifiwe sana. Anazungumza habari ya hekima, tunapowalinda kwa hekima zote za busara. Anasema ipo hekima ambayo sio ya dunia hii, ambayo hata mmoja hanayo hekima, lakini kanisani hiyo hekima ipo. Kama wangekuwa na hekima ile, wasingemsulubisha Bwana wa utukufu. Tunapokuwa na viongozi kanisani wanaojua nafasi ya kiongozi wao, wanaojua nafasi ya mchungaji wao, watamlinda kwa namna ambayo dunia haiwezi. Na ndio maana unaweza kushangaa makanisa yetu hatuna sheria kali sana. Kwani usipotoa zaka mchungaji anakupeleka wapi? Usipokuja ibadani mchungaji anakufanyaje? Lakini hekima ya Mungu imeshuka katika kanisa. Wachungaji wanataka kulindwa kwa busara za kutosha. Wapendwa, Bwana asifiwe sana. Sasa busara na uelewa wa hali ya juu kwa kanisa unahitajika. Lazima tuwe na busara ya kutosha na uelewa wa hali ya juu kwa kanisa. Sasa ngoja niseme hivi. Kuna baadhi ya matatizo ambayo washirika wanayapitia. Wataombewa, wataenda kwa mtume, wataenda kwa nabii, wala hayataishi. Kwa nini? Ni mkono wa Mungu mwenyewe. Yaani mkimtendea vibaya mchungaji, mkono wa Mungu unakuwa juu yenu. Ukimtendea vibaya kiongozi, mkono wa Mungu unakuwa juu yako. Kwa nini? Nimesema kule juu. Nimesema yeye anaonekana mbele za Mungu kama mboni ya jicho la Mungu. Naomba tuende pale Zakaria 4 mstari wa 8. Zakaria, kitabu cha Zakaria. Zakaria. Kitabu cha Zakaria sura ya samani, sura ya pili, sio sura ya 4. Sura ya pili. Zakaria sura ya pili mstari wa 8. Naomba mtu akiona tusomee kama umewahi, au ngoja nisome mwenyewe.
Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, ili nitafute
Amen. Sura ya pili.
sura ya pili mstari wa 8.
Zakaria. Iko sawa?
Mstari wa 8 ndio
Aha. Mbona mimi naanza kwa maana? Naona watu wanakubali, lakini sija ameanzia wapi?
nasema, kwa maana
Ah, sawa, sawa, endelee.
Bwana wa majeshi asema hivi, ili nitafute utukufu, amenituma kwa mataifa wale waliowateka ninyi, maana yeye awagusaye ninyi aigusa mboni ya jicho lake.
Amen. Asante sana. Unajua sisi tunavaa miwani kuna wakati tunaona mara mbili mbili. Ndio maana ukisoma kimalizo unatazama hivi waone watu vizuri. Kwa hiyo anazungumza jinsi ambavyo anawaona watumishi wake, analiona taifa lake, analiona kanisa lake kama mboni ya jicho. Anasema amenituma, na anasema anayewagusa ninyi anagusa mboni ya jicho lake. Kuna wakati mwingine watu wamekuwa kwenye kipindi kigumu. Kuna watu wanamsema vibaya mchungaji, wanasema vibaya mama mchungaji, wanasema vibaya watoto, wanasema. Sasa kuna kipindi kikombe kinajaa, Mungu anaweka mkono wake juu yako. Hata ungeombewa na nabii na mtume na nani, ni mpaka utakaporudi kuomba msamaha. Bwana, wafanye kuwa mtu mmoja Baba, katika jina la Yesu. Ewe pepo uharibifu, toka kwenye kundi hili katika jina la Yesu. Ewe pepo udanganyifu, toka katika kanisa hili katika jina la Yesu. Ewe nguvu ya kuzimu, hama katika jina la Yesu. Ninaita uweza, ninaziita nguvu, naita Roho Mtakatifu ashuka juu ya kila mwanaume na kila juu ya mwanamke katika jina la Yesu. Mshikamano ukaumbike, umoja ukaumbike, wafanye kuwa kitu kimoja Baba. Naomba kwenye mipango yao, kwenye malengo yao, husika Yehova, fungua milango na madirisha mbinguni Bwana, ili chochote kilichokusudiwa mahali hapa kiweze kutokea, na hatimaye sote tutasema kama ni sio Bwana, nani angeweza kutusaidia? Ni wewe Bwana tusaidiaye, ni wewe Bwana tutendeaye. Naomba mbariki mchungaji pamoja na mke wake na familia yao Bwana, itunze Bwana, ilinde na achilia mafuta maalum ya Roho Mtakatifu juu ya mchungaji wa kanisa hili, na achilia hekima, na achilia maarifa, na achilia kibali katika jina la Yesu Kristo. Bwana ufanye zaidi ya tuwazavyo na tuombavyo. Nami sasa nawabariki wote kuanzia mdogo mpaka mkubwa, katika jina la Mungu Baba, jina la Mungu Mwana na jina la Mungu Roho Mtakatifu. Amen. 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 Hebu mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele kama unaweza. Haleluya. Amen.
Nyanyua mikono yako juu, tumwambie Bwana asante, tumshukuru Bwana. Hili ni neno la Bwana ambalo umetuletea. Bwana ametupa neno hili. Bwana anakupenda, Bwana anakuwazia mema. Amen. Kila mtu anyanyue mikono yake juu, basi tumshukuru Mungu. Mwambie Bwana asante. Baba, tunakushukuru. Bwana, tunakubariki. Bwana, pokea sifa, heshima na utukufu. Asante kwa neno hili umelileta mwenyewe Bwana. Makanisa mengi, lakini ni sisi tumetuona Tambukareli katika siku hizi tatu kutuletea watumishi wako. Nasi tunakushukuru, tunapokea. Tusaidie Bwana, kusikia ni jambo lingine na utendaji ni jambo la pili. Tupe kwa watendaji wa neno. Tunakushukuru, tunakubariki, turudisha utukufu na heshima katika jina la Yesu Kristo. Hebu mtukuze Yesu, pigie Yesu makofi, vigelegele zaidi.